Mambo vipi? Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Wantedlife Marketing, make sure una show love kwa kulike video hii, lakini kushare kwa marafiki zako, kukomenti, lakini kikubwa kuliko chote, bonyeza ile button ya subscribe, ile button nyekundu, unabonyeza pale kwenye subscribe kacha, alafu unakuja na pale ile alama ya kengele kacha, ili uwe unapata taarifa ya video zangu mpya kila nitakapokuwa nazi-upload katika channel hii. Kwenye video hii nitaenda kuongelea kifo cha sponsored ads. Watu wengi wamefungua video hii kujua jinsi gani sponsored ads imekufa. Labda kwa ambaye afahamu sponsored ads ni nini, sponsored ads ni mfumo wa kurusha matangazo kwenye mitandao ya Instagram pamoja na Facebook, lakini pia na mitandao mingine ambayo unaifahamu na yenyewe pia ina system za kufanya sponsored ads. Kwenye video hii mimi nitajikita kwenye hii sponsored ads ambayo wengi wanaifanya ya Facebook pamoja na Instagram. Sponsored ads kwa lugha rahisi tunasema ni kwamba kuna kiwango fulani cha pesa, Kiwango fulani cha pesa unalipa Facebook au Instagram ili wale Facebook na Instagram wenyewe waichukue ile bidhaa yako uliyoiposti wakaionyeshe kwa watu ambao umewalenga, tena watu wengi, sio watu wachache. Na hii sponsored ads imeshasaidia wafanyabiashara wengi sana. Unakuta mtu alikuwa na budget ya kiasi fulani, alikuwa hana mteja yeyote, lakini ndani ya siku moja unashangaa tayari mtu ana group lina watu 400, lina watu 600, lina watu buku. Ni kwamba kila alichokiposti anakuwa amewalipa pesa Facebook au Instagram ili wakakionyesha kwa watu wengi, ili yeye wale watu akiwapata ndio aweze kufanya nao biashara. Lakini hivi karibuni kumekuwa na changamoto kubwa, watu wakitabiri kwamba huenda huu ndio ukawa mwisho wa sponsored ads. Labda nikutoe hofu, sponsored ads haiji kufa kwa sababu kwanza ndio mechanism ambayo mitandao ya Facebook na Instagram inawaingizia kipato, kwa sababu ikifa manake na hiyo mitandao manake imekufa, kwa sababu haiwezi ikabakia tu ina operate na cooperate alafu wahusika wa mtandao haiwaingizii faida yoyote ile. Japokuwa kifo cha sponsored ads kinaweza kikatokea kwa baadhi ya wafanyabiashara, hasa wafanyabiashara ambao wadogodogo ndio wanaanza kujitafuta kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, kodi. Mara ya kwanza tulikuwa tunafanya free sponsored ads. Mtu kama umeseti tangazo la dola 50 basi zinatumika zile zile dola 50. Lakini sasa hivi kwenye kila tangazo utakalo liseti, basi serikali yetu ya Tanzania inataka kodi, na hiyo kodi ni asilimia ngapi? 18. Kwa hiyo utapigia budget kwenye kila hela ambayo unakuwa unaitumia kwenye hiyo sponsored ads. Mfano rahisi, mtu ambaye anatumia labda dola ngapi? Tuchukulie dola 48. Ukipigia asilimia 18 dola 48 ni shilingi ngapi? Kwa hiyo total amount ya mtu atakayefanya sponsored ads zitakuja kutumika karibia dola 56. Kwa hiyo hiyo kidogo itawaumiza wafanyabiashara wengi ambao walitegemea labda akiweka kama dola 10 zitumike dola 10 zote apate matokeo. Jambo jingine ambalo litaumiza watu kwenye issue ya kodi, watumiaji wa iOS, device mbalimbali za iOS. Nikisema iOS inamaanisha kuna simu kama iPhone, wale wanaotumia kusponsor kutumia iPhone, tablet. Hizi kampuni ni kampuni za kishua sana, na wenyewe pia kuna kodi wameanzisha kwamba kwa mtu yeyote yule anayefanya sponsored ads basi atakatwa asilimia 30, atakatwa asilimia 30 ya ile budget anayotumia. Kwa hiyo pata picha hapo. Asilimia 30 unakatwa na wamiliki wa iPhone. Pia asilimia 18 unalipa kodi. Jumla ngapi hizo? Asilimia 48. Kwa hiyo hapo ni kama asilimia 50 tu. Maana yake unaposeti tangazo lako kwa kuweka shilingi 100,000, kuna kama elfu 48 hivi, tuseme elfu 50 hivi itakatwa na washikaji wenyewe, tangazo lako litaruka kwa shilingi elfu 50 tu. Sasa kitu kama hicho kitaumiza wafanyabiashara wengi ambao wanamiliki hizi simu za iPhone, lakini mwisho wa siku kwenye kuseti matangazo hiyo hela yote inatakiwa ikatwe. Japo nitakuja kuandaa video nyingine jinsi gani wamiliki wa iPhone wanaweza wakaikwepa hiyo asilimia 30. Kikubwa ni kuendelea kufuatilia channel hii. Jambo la nne ambalo linaumiza wengi kwenye hii sponsored ads kwa wakati huu tunasema ni system collapse. Nikisema system collapse ni kwamba zamani tofauti na sasa. System hizi za Instagram na Facebook zimekuwa zikicollapse kwenye mambo mbalimbali. Ikiwa ina collapse kwenye njia ya malipo, hasa kwa yule mtu ambaye hana uelewa. Sometimes unaunganisha njia ya malipo Sijui imetokea nini nini, unakuja baadaye unafanya sponsored ads, unakuta pale ile njia malipo haipo, wanakwambia add payment method. Maana yake system inakuwa kama imecollapse hivi. Sasa kwa mtu ambaye hafahamu, tayari anaingia kwenye gharama nyingine kwa tafuta watu ili wamtatulie ile tatizo. Lakini jambo jingine hapo kwenye system collapse, wale ambao wanaseti matangazo ili kuwaleta watu kwenye magrupu ya WhatsApp. Mtu anaingia zake kwenye application ya Meta Ads kuseti matangazo, lakini mwisho wa siku ameweka link kabisa ya group na amepublish, lakini mwisho wa siku watu hawaingii kwenye group, wanaingia Messenger, wanaenda kwenye Messenger ya Facebook. Sasa hiyo nayo ni shida kwa wafanyabiashara wengi, hasa wale ambao wanaanza kujitafuta. Mtu hana kompyuta, hajui kutumia website ya Facebook inatumikaje. Maana yake akiwa anatumia simu ameweka group link, mwisho wa siku watu wanaingia Messenger. Hiyo nayo inakuwa ni changamoto. Mwisho wa siku mtu anaamua ile system asiitumie kabisa. Kama nawe ni mmoja ambaye unapitia changamoto hiyo, basi wasiliana na mimi kupitia namba ya simu chini ya screen yako ili niweze kukutatulia na nikufundishe nini uwe unafanya ikitokea una seti tangazo, unaweka group link, lakini wateja baadaye hawakutafuti, hawaingii kwenye group, wanaingia wanaenda Messenger. Changamoto ya tano, nasema zamani Instagram walikuwa na system ya kuweka ile link ya WhatsApp Business kwenye tangazo moja kwa moja sehemu ya website, lakini pia kwenye website ya Facebook Meta Ads ulikuwa una option ya kuweka ile link moja kwa moja ya WhatsApp, lakini sasa hivi kitu hicho hakipo. Kitu hicho hakipo. Wanataka system yako ya matangazo iwe imeunganishwa moja kwa moja na WhatsApp Business, ndipo uweze kuwaleta wateja WhatsApp kwenye inbox yako ili muweze kuwasiliana nao. Lakini jambo la sita tunasema ni competition. Nowadays watu wengi wanajua sponsored ads, kwa hiyo kuna competition kubwa. Miaka ya zamani mtu akitumia $3 au $5, unakuta group linajaa hadi watu 200. Lakini hivi sasa hivi ukitumia $5 unakuta kwenye group wanaingia watu 40, watu 50. Kwa hiyo it's a bit a challenge, changamoto kidogo kwa wewe ambaye unafanyaje, unajitangaza kupitia sponsored ads. Jambo la saba tunasema dola kidogo imepanda juu, thamani ya dola imepanda juu. Zamani wakati tunaseti matangazo, tukiambiwa labda unaseti tangazo la $5, ile dola moja tunaikalculate sasa na shilingi ngapi, ilikuwa na 2300 hadi 2500. Lakini this time ninapoongea thamani ya dola moja the way wanavyoikata kwenye hizi kadi tunazofanyia matangazo, kadi za malipo inachezea kwenye 3200 hadi 3500. Kwa hiyo thamani ya dola imepanda juu. Unakuta rate ya dola kwenye mtandao Google ukiingia unakuta ni 2500, lakini au 2550 au 2600 au 2400 na lakini kwenye kuseti matangazo ukiweka hiyo amount, lazima tu utapata shida. Maana yake amount ya dola nini iko juu, na maana yake sasa tunapoelekea mwisho wa siku hii thamani ya dola utakuja kuseti dola moja sasa na shilingi 5000. Kwa hiyo mimi binafsi naiona ni changamoto ambayo itafanya biashara wengi sponsored ads, mfumo wa sponsored ads uweze kufa kwenye biashara zao. Lakini sababu ya nane ni ugumu. System za Facebook sasa hizi zimekuwa ni ngumu sana, zina mambo mengi. Watu wanafungiwa account bila sababu. Mtu amerusha tu tangazo mara ya kwanza, ile ipo kwenye kadi, anafungiwa tangazo. Mwingine anaona kabisa tangazo lipo active, wateja hawamtafuti. Kwa hiyo system sasa hivi zina ugumu kidogo. Yaani system za Facebook zinahitaji mtu uchukue miezi 3 hadi miezi 6 uweze kujifunza. Sio ujifunze siku moja ukasema nimeshamaliza nafahamu kila kitu. Hapana. Take your time, jifunze taratibu ili uweze kuepukana na huu ugumu, kwa sababu usipojipa muda kujifunza hivi vitu kwa undani, I'm sure hii sponsored ads utaikimbia kesho tu, kwa sababu utaona una spend mahela kwa mahela, malaki kwa malaki, lakini haikupatii matokeo yoyote yale. Kwa haya machache niliyokujuza, ikitokea sasa hiki kifo cha sponsored ads hutaki wewe kikukute kwa sababu mbalimbali, basi ushauri wangu binafsi naoweza kukushauri ni kwamba chukua muda, endelea kujifunza hii system. Binafsi nina course ambayo inafundisha haya mambo yote, jinsi gani unaweza ukaepuka, jinsi gani unaweza ukawa vizuri kwenye haya matangazo ya sponsored ads, na hii course ina video karibia 44 zimekuelekeza kila kitu. Kama utahitaji uanze leo mafunzo, ni gharama ndogo tu ya shilingi 50,000. Utabonyeza namba kwenye skrini yako hapo, then tutawasiliana. Tukutane wakati ujao. Usisahau kushare video hii kwa marafiki zako na wenyewe pia waweze kujifunza. Chao.